Baada ya kutambulishwa ABDELHACK BENCHIKA, kocha mkuu wa Simba Sports Club, ama muite Mwarabu kutoka huko nchini Algeria, mwenye mafanikio makubwa barani Afrika. Bwana ABDELHACK BENCHIKA rasmi sasa ni kocha mkuu wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini hapo jana klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ilishuka katika dimba la Benjamin William Mkapa kuchuana na ASEC Mimosas katika mkondo wa kwanza wa klabu bingwa barani Afrika, ambapo katika mechi hiyo tulishuhudia Simba Sports Club ikitoa suruhu katika mchezo huo wa bao 1-1 na kufanya mchezo utamatike hivyo. Lakini baadaye tuliona gumzo katika nje ya uwanja wa Benjamin William Mkapa pale ambapo baadhi ya mashabiki wa wekundu hao wa Msimbazi Simba kugomea uongozi na wachezaji kuwa wameonyesha kiwango duni zaidi katika mchezo huo, na hivyo wakitaka uongozi ufanye yale wanahitaji mashabiki hao wa wekundu wa Msimbazi Simba. Aidha, ABDELHACK BENCHIKA ni kocha ambaye mwenye mafanikio makubwa barani Afrika. Hivyo kongole kwa viongozi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Awali kocha huyu alikuwa anahitajika pia na klabu ya kutoka nchini Misri Zamalek, ambayo ilikuwa inamhitaji kwa hadi na uvumba kocha huyu kutoka kule nchini Algeria. Aidha, kocha ABDELHACK BENCHIKA kabla ya kujiunga na Simba Sports Club, katika moja ya masharti yake ambayo amekuwa akiyatumia kila klabu atakayojiunga nayo ni kuwa ABDELHACK BENCHIKA ni kocha mmoja muumini wa wachezaji wenye kasi zaidi, pia wanaoweza kujitoa uwanjani kwa 100%. Katika viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba, maneno yamekuwa mengi na miguno imekuwa mingi, kwani wachezaji kama Willy Somba Onana, Saido Ntibazonkiza wamekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa zaidi katika viunga hivyo kuja kupisha nafasi za wachezaji wengine. Lakini lipo jina lingine linalojulikana kama Luis Miquissone au Beni Klamo. Haya pia ni majina ambayo yanatajwa zaidi kuja kupishwa ama kuondolewa na kocha huyo Mwalgeria ABDELHACK BENCHIKA, kwani ABDELHACK BENCHIKA ni mwalimu anayesifika zaidi, mwenye mpira wa kasi zaidi na mwenye malengo zaidi. Hivyo klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ilikubaliana naye katika maamuzi hayo ambayo ABDELHACK BENCHIKA amekuwa akiyahitaji. Na ABDELHACK BENCHIKA, kocha huyu mwenye mafanikio zaidi barani Afrika, katika moja ya CV yake kubwa amewahi kuifundisha Raja Casablanca ya nchini Morocco, pia ameshawahi kuifundisha CR Belouizdad, pia USM Alger, lakini pia kocha huyu ameshawahi kuifundisha Algeria A, yani timu ya wakubwa, lakini ameshawahi kuifundisha timu ya Algeria chini ya umri wa miaka 23. Je, nini maoni yako juu ya sakata hili, juu ya ujio huu wa kocha mpya ABDELHACK BENCHIKA? Na katika maoni yake juu ya Fagia Fagia bana, usisite kuacha maoni yako hapo chini. Hadi wakati mwingine, na pia usisahau kusubscribe. Asante.